Habarini za mchana na karibuni tena katika kipindi kingine cha Ubalozini Leo. Leo tutakuwa tunaongelea mada inayohusu maonesho ya elimu ya vyuo vya juu nchini Marekani. Hapa studio niko na wageni wawili. Kwanza ni Mr. Jackson Oganga, yeye ni mshauri wa masuala ya kielimu, na nitakuwa na Mr. Joshua Mlai, yeye ni msaidizi wa masuala ya kitamaduni hapa Ubalozi wa Marekani. Karibuni sana, msiende kokote. Kama nilivyosema hapo awali, niko na wageni wangu wawili, Mr. Jackson Oganga na Mr. Joshua Mlai. Wako hapa leo kutueleza mambo mengi zaidi, mengi sana na mengi zaidi kuhusu vyuo vya Kimarekani au uzoefu wao na kusoma katika nchi ya Marekani. Mr. Oganga, karibu sana. Naomba utuelezee kidogo kuhusu maonyesho haya.
Asante sana Karen. Maonyesho haya ya vyuo vikuu vya nchi ya Marekani ni maonyesho ambayo yatahusisha wanafunzi ambao walisoma Marekani kwenye vyuo vya Marekani kwa miaka ya nyuma, ambao kwa namna moja au nyingine kwa sasa hivi wanafanya kazi na wengi wanafanya kazi katika ubalozi wa Marekani hapa Tanzania. Kwa hiyo hawa watu watakuja pale Maktaba Kuu ya Taifa kuongelea vyuo vyao walivyosoma kule nchini Marekani, ikiwemo ni pamoja na uzoefu wao katika vyuo vya Marekani, na watapata nafasi ya kukutana na wanafunzi wa Kitanzania ili kwa namna moja au nyingine waweze kutoa maelezo zaidi kuhusu vyuo vyao walivyosoma kule nchini Marekani.
Okay, na kwa wale ambao tuseme wanafunzi ambao watakuja kwenye haya maonyesho wategemee kupata nini?
So wanafunzi hao wategemee kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wawakilishi hawa, ikiwemo pamoja na pengine utaratibu wa kuomba vyuo vya Marekani, lakini pia namna ya kupata udhamini kwenda kusoma nchini Marekani. Lakini zaidi pia wanafunzi wetu wa Kitanzania wategemee kujifunza mambo mengi sana kutoka kwa Watanzania wenzao ambao pia walisoma nchini Marekani, kwa sababu Watanzania pia ni sehemu ya watu waliosoma nchini Marekani na watakuwepo kuwakilisha vyuo vyao walivyosoma kule nchini Marekani.
Okay. Na tukija kwa Mr. Joshua Mlai, na tumepata taarifa kwamba wewe ulibahatika kusoma katika vyuo kwa Marekani, sijui umesoma kwa shahada ngapi au umefikia wapi kwenye njia yako ya kimasomo. Hebu tueleze kidogo uzoefu wako wa kusoma kule. Safari yako ilikuwaje? Kwa nini ulichagua kusoma kule? Tuanze na hapo.
Asante sana Karen. Swali zuri na swali zito kidogo, lakini nitajaribu kukujibu kwa kifupi. Nilivyokuwa natafuta vyuo vya kwanza kabisa mimi nilibahatika kusoma Marekani kwenye shahada yangu ya kwanza na shahada ya pili. Na kitu ambacho kilichonivutia kwenda kusoma Marekani ni kupata exposure. Na kiukweli mimi kwenye shahada yangu ya pili nilikuwa nataka nifanye utafiti kwenye sera ya elimu na sera ya elimu ya Tanzania ambayo inahusu lugha ya kufundishia. Na nilijua kwamba kule Marekani ningepata urahisi sana kupata, sijui unasemaje kwa Kiswahili, lakini resources za kufanyia utafiti. Kama kwa mfano nilisoma chuo kikuu cha Illinois ambacho kipo jimbo la Illinois, Urbana-Champaign, na hicho chuo kina maktaba kubwa zaidi ya maktaba yote pale Marekani. Na nilishangazwa na jambo kwamba kwa kuna floor moja ambayo ilikuwa inahusu masuala ya elimu ya Tanzania tu. Kulikuwa kuna zaidi ya nakala 3,000 za resources za Kitanzania.
Na hizi resources zimeandikwa na Watanzania wenyewe?
Imeandikwa na Tanzania pamoja na wazungu, lakini zinahusu sera za hapa hapa nchini.
Okay.
Kwa hiyo nilijua kwamba nitapata uzoefu na utaalamu zaidi.
Okay.
Ndio.
Sasa hizi resources ziliandikwa wakati wakiwa hapa nchini au walichukua resources wakaenda kuziandikia kule?
Swali zuri, kulikuwa kuna wanaziita first hand documents ambazo ni documents ambazo ziliandaliwa hapa Tanzania zikapelekwa kule. Lakini pia kuna documents ambazo ziliandikwa na watafiti wa Kitanzania ambao walifanya utafiti wao huku na Wamarekani pia ambao walifanya utafiti hapa Tanzania wakaja kuziwasilisha kule.
Siku ya kwanza unatia mguu kwenye chuo cha Illinois?
Ndio, Illinois.
Okay, Illinois. Ulijisikiaje au nini kilikushtua zaidi?
Umenikumbusha mbali sana. Labda niseme kwangu mimi ilikuwa ni baridi.
Okay.
Baridi, Illinois kwa kuna baridi kali. Na hata kama mimi ni mzaliwa Moshi, kwa kweli hicho ni kitu ambacho kilinipa mshtuko kidogo. Ndio.
Okay.
Na tukirudi kwako Jackson, tunajua wewe ni mshauri wa masuala ya kielimu.
Ndio.
Je, siku hiyo kutakuwa kuna fursa ya wanafunzi pia kukuuliza maswali kuhusu kusoma Marekani au siku hiyo itakuwa ni kujifunza tu kutoka kwa vyuo mbalimbali ambavyo vitakuwa na wawakilishi wao pale?
Nashukuru sana Karen, swali nzuri sana. Niseme tu kwamba pamoja na kuwepo kwa wawakilishi wa vyuo, mimi binafsi nitakuwepo na tutakuwa na meza yetu ambayo itaitwa Education USA.
Okay.
Na kwenye meza hiyo tutakuwa tunaongelea taratibu tu za kusoma nchini Marekani. Na kwa hiyo kama mwanafunzi hatapata taarifa zaidi kutoka kwa mwakilishi, ina maana na sisi tutakuwepo.
Okay.
Lakini pia niongezee tu kwamba watakuwepo pia watu wanaohusika na mambo ya visa.
Mhm.
Kama mwanafunzi anataka kuelewa zaidi kuhusu program za visa, watakuwepo watu wao. Lakini pia kuna mitihani mingi ambayo inafanywa mtu kwenda kusoma Marekani. Kwa mfano mtihani ambayo inafahamika sana ni TOEFL, ACT na SAT.
Mm.
Hiyo meza pia itakuwepo. Kwa hiyo tunajaribu kuweka kila kitu ambayo kinatakiwa ili mwanafunzi aweze kwenda kusoma nchini Marekani. Kwa hiyo nitakuwepo mimi binafsi na watu wengine hao pia watakuwepo siku hiyo.
Okay. Na kwa wale wanafunzi wataotaka kuja kujua zaidi, je, ni mnakuwa mnashauri watu wa kwenda kusoma shahada gani zaidi? Je, ni kwa shahada ya kwanza, shahada ya pili ya uzamili au ni maswali kuhusu elimu kwa ujumla?
Swali nzuri sana Karen. Niseme tu kwamba ningerudi nyuma kidogo. Mwaka jana, mwaka 2018 tulipeleka watu 824 Marekani kwenda kusoma Marekani.
Mhm. Okay.
Na hao watu walienda katika ngazi mbalimbali. Wapo walioenda shahada ya kwanza, wapo walioenda kufanya shahada ya uzamili ambao ni masters, na wengine walienda kufanya shahada ya uzamivu kwa maana ya PhD. Kwa hiyo tunapeleka watu katika ngazi zote hizo.
Mhm. Mm.
Inategemeana na mtu anataka kwenda kusomea level gani au ngazi gani ya masomo, lakini tunapeleka watu katika sehemu zote.
Aha. Na unavyosema tunapeleka watu kwa kusomea shahada mbalimbali. Je, hawa watu wanapelekwa kwa uhisani wa ubalozi au wanapelekwa kwa uhisani wao wenyewe, kwamba wanakuja wataomba chuo wenyewe, watatafuta visa wenyewe, watajilipia wenyewe kule chuoni au?
Swali nzuri sana Karen. Na of course hii ndio maana tunaenda kufanya maonesho haya.
Mm.
Niseme 90% ya wanafunzi wetu wa Kitanzania wanaenda kusoma Marekani wanaenda kupitia udhamini.
Mhm.
Na udhamini huu unatolewa na vyuo vya Marekani.
Mhm.
Sisi tunachoenda kufanya kikubwa ni kuwakilisha taratibu za kusoma nchini Marekani, kwamba kama unataka kusoma Marekani na kama unataka udhamini, hatua za kufuata ni hizi 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo tunaenda kutoa taarifa au kuwakilisha taarifa kuhusu taratibu za kusoma Marekani. Lakini niseme tu kwamba wanafunzi wale ambao ni bora zaidi wanapata sana udhamini wa kusoma nchini Marekani. Na mpaka sasa hivi tuna wanafunzi wetu 6 ambao wako Harvard, ambao ni chuo kikubwa sana nchini Marekani na duniani kote. Kwa hiyo inawezekana kabisa mwanafunzi kwenda kwa udhamini.
Mm. Ndugu mtazamaji, kama tulivyosema hapo mwanzo, leo tunaongelea maonyesho ya elimu ya vyuo vya juu nchini Marekani. Maonyesho haya yatafanyika pale Maktaba Kuu ya Taifa kuanzia saa 4 mpaka saa 6 mchana siku ya Ijumaa tarehe 25. Tunawakaribisha sana, na kabla hatujaendelea na mazungumzo yetu hapa, tupate ujumbe mfupi kutoka kwa maprodusa wetu.
Yeah.
Karibuni tena katika kipindi cha Ubalozini Leo. Ningependa kuomba samahani, nilikosea kusema tarehe, ni tarehe 27 mwezi huu wa 9 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa pale Maktaba Kuu ya Taifa. Tuangalie kwenye upande wetu wa makurasa zetu ya kijamii, tumepata comments chache kidogo kutoka kwa watazamaji wetu. Tukiendelea kusubiri comments zetu, labda Mr. Josh utueleze kidogo. Ulivyoenda kusoma Marekani, ulisoma shahada ya kwanza na shahada ya pili ambayo ni shahada ya uzamili. Je, katika shahada hizi zote mbili ulisomea kitu kimoja au ulibadilisha mwelekeo baada ya kuamua kusoma shahada ya pili?
Swali zuri, na mmoja wa uzuri wa Marekani ni kwamba mwanafunzi unapewa uhuru wa kubadilisha masomo. Kwa hiyo shahada ya kwanza nilisoma political science na masomo ya kijamii as in sociology, na shahada ya pili nilisomea sera za elimu. Ndiyo.
Okay. Hai. Kwa upande wetu wa Facebook tumepata ujumbe kutoka kwa Pius Kayombo, anasema da na wasoma. Pius, asante sana kwa kujiunga nasi. Matumaini yangu unapata mengi kutoka kwenye vipindi hivi. Na tumepata ujumbe pia kutoka kwa Kalegamye Hinyuye. Anasema vyuo vya Marekani ni gharama sana na mlolongo unaofuata mpaka kufika chuo unakatisha tamaa. Kalegamye, asante sana kwa ujumbe wako. Na leo kama nilivyosema tuko na mshauri wa masuala ya kielimu. Mr. Jackson, tumeona comment ya Mr. Kalegame. Una nini la kuongezea hapo?
Ya, nashukuru sana Karen. Na Mr. Kalegame ni kweli nakubaliana naye kwamba mlolongo upo, lakini mimi sidhani kama ni mlolongo mrefu. Ukiangalia mlolongo huo ni mlolongo ambao unahitaji mtu ambaye ni talented, kwa maana ya ni mwanafunzi bora sana, kwa sababu unapewa mitihani unafanya, utaandika recommendations na vitu vingine, na kwa sababu hivi vyuo vya Marekani vinatoa ufadhili, ndio maana vinahitaji mtu ambaye ni bora zaidi. Sasa mlolongo huo mrefu huo mpaka unafika mwisho, vyuo vinaamini kwamba wewe ni mtu sahihi wa kusoma kwenye vyuo vyao, na baadaye utaleta impact kwa jamii husika. Swala la gharama, kwamba vyuo ni gharama, na ndio maana tunasema tunahimiza sana wanafunzi wetu wanapoomba hivi vyuo, kwa sababu ya gharama hiyo, basi watafute vyuo vinavyotoa udhamini. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania wengi wanaenda kusoma Marekani kupitia udhamini.
Okay.
Yeah. Na lakini pia wana uwezo wa kwenda kusoma kupitia mifuko yao kwa kuangalia vile vyuo ambavyo ni gharama nafuu vipo pia nchini Marekani.
Na Sawa. Na ulivyosema wanaangalia wanafunzi wenye talanta zaidi kuliko wengine. Je, talanta hizi ni gani? Talanta kimasomo, talanta za kibinafsi? Yaani naomba ufafanue kidogo hapa kwenye swala la talanta.
Swali. Asante sana Karen, ni swali nzuri sana. Niseme kwamba tunaposema talanta ni kitu ambacho ni pana kidogo. Masomo ni kitu cha muhimu sana na ambacho kinaangaliwa na vyuo vingi sana vya Marekani, kwa maana ya kwamba uwe na ufaulu wa kuweza kusoma nchini Marekani. Lakini zaidi ya masomo pia hivi vyuo vinaangalia vitu vingine vya ziada. Kwa mfano tumesema kuna mitihani ambayo inatakiwa ufanye. Ufaulu wako kwenye mitihani hii pia inachangia. Lakini zaidi ya mitihani hii pia wanaangalia, je, wewe mtu unayeenda kusoma Marekani, pengine una kipaji gani? Kwa sababu unaweza ukawa na kipaji ambayo kitasaidia hata chuo husika ambao unaenda kusomea kule nchini Marekani. Una kipaji gani? Umewahi kuwa hata kiongozi, umewahi kujitolea? Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaangaliwa kwa ujumla, sio swala moja tu la masomo.
Kwa hiyo kama mimi sina kipaji, sijawahi kuwa kiongozi shuleni, sijawahi kuparticipate, kushiriki kwenye michezo au nini. Je, nitapewa uzito gani kwenye hii process ya kuchaguliwa kujiunga na chuo?
Utachaguliwa. Haina maana kwamba kama, kwa sababu wote hatuwezi kuwa viongozi na wote hatuwezi kuwa na vipaji, lakini huenda huna kipaji kwenye upande wa michezo na vitu vingine, pengine kipaji chako ni ufaulu mzuri kwa maana ya jitihada zako, au kipaji chako ni uandishi. Kuna mambo mengi sana ndani ya kipaji. Kwa hiyo vyuo vitaangalia katika pande zote, lakini kubwa zaidi ni taaluma, especially ufaulu wako wa kitaaluma, ambayo haijalishi una kipaji au huna kipaji.
Okay.
Hata kama una kipaji lakini usipofanya vizuri kwenye masomo yako, inaweza kuwa ni vigumu kupata nafasi hizi. Kwa hiyo taaluma ni kitu cha muhimu sana.
Na tukiongelea vyuo vya nchini Marekani, Tumezoea hapa Tanzania, mtu unaingia chuo miaka 3 umemaliza, unaingia kwenye zoezi la kutafuta ajira au kujiajiri we mwenyewe. Je, vyuo vya Marekani ni muda gani wanatumia kusoma?
So hii itategemeana na unasoma program gani.
Okay.
Mara nyingi sana kwa program nyingi sana Marekani zinachukua miaka 4.
Mhm.
Lakini kwa mfano watu wanaoenda kufanya program za sheria na pengine program za medical kwa maana ya mambo ya udaktari na utabibu, hizi zinachukua muda, zinachukua miaka 8 mpaka 10, inategemeana na specification yao kwa maana ya umebobea sehemu gani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inategemeana na program, lakini basic ambao sisi huku wengi tunasoma miaka 3, kwa Marekani ni miaka 4.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
Labda ningeongezea hapo kidogo.
Yes.
Of course kama alivyosema ndugu Jackson ni sahihi kabisa, lakini kwa Marekani pia mfumo wao upo tofauti. Ni kwamba wanaangalia kitu kinachoitwa credits.
Mm.
Kwa hiyo mpaka upate shahada yako lazima uwe umekamilisha credits kadhaa.
Mm.
Kwa hiyo kwa shahada ya kwanza ni kama credits 120.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana mwanafunzi akamaliza hizo credits ndani ya miaka 3. Kwa mfano mimi nilivyokuwa nasoma shahada yangu ya pili, ilikuwa ni degree ya miaka 2, lakini kwa sababu nilichukua credits nyingi nikaweza kumaliza ndani ya mwaka moja na nusu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo pia inawezekana kutegemea na jitihada za mwanafunzi.
Mhm. Okay. Tuangalie upande wetu wa kurasa za kijamii, tuangalie comments tulizopata leo. Jackson,
Ndio Karen.
ungependa kuwahimiza wanafunzi kitu gani kuhusu maonyesho haya? Oh, tumepata comment kidogo. And Mr. Daniel Malemi Limbu anasema mbona applications za vyuo vya Marekani zina mlolongo mrefu sana?
Nashukuru sana Daniel, swali zuri sana. Hii swali imeulizwa pia kule nyuma kama unakumbuka. Niseme of course ni mlolongo mrefu kwa sababu tunalinganisha na taratibu zetu za Kitanzania ambao mwanafunzi akishamaliza kidato cha sita, akishapata matokeo basi anaenda chuoni. Kwa Marekani kuna vitu vya ziada kidogo.
Mm.
Na nimesema awali kwamba mlolongo huu ni kutafuta wanafunzi wale ambao ni bora zaidi ambao wanaweza kusoma kwenye vyuo vya Marekani.
Mm.
Tukumbuke kwamba ni ushindani kwa sababu watu wengi sana wanatamani kusoma kwenye hivi vyuo. Kwa hiyo mlolongo huu inawasaidia vyuo pia kupata wale watu ambao ni sahihi zaidi.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Sawa.
Lakini kitu ambacho kinawezekana kabisa na wanafunzi wengi wameenda.
Ndio, kinawezekana. Wengi wanaenda kusoma na wengi wanarudi nchini na kufanya kazi na kujiajiri na kuendeleza gurudumu la maendeleo.
Yeah, wengi wanaenda. Ni kweli kabisa.
Si kweli?
Yeah, ni kweli kabisa.
Ni kweli, I mean. Yeah. Ningependa kuwakumbusha kurasa zetu za kijamii. Instagram tunapatikana at USEmbassyTZ, YouTube pia tunapatikana at usembassytz na Facebook Usembassytz. Pia unaweza ukatembea tovuti ya ubalozi wa Marekani ambayo ni tz.usembassy.gov. Sasa, wanafunzi ambao watakuja kwenye maonyesho haya waje wamejiandaa kivipi? Maswali mengi, kusikiliza sana.
Niseme tu kwamba kwa sababu tumeandaa watu wa kuwakilisha vyuo, itakuwa ni siku ya kuzungumza sana.
Mm. Mm.
Wanafunzi watakuwa wanauliza maswali kutoka kwa wawakilishi na watapata majibu pia kutoka kwa wawakilishi.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba watakuwa wanapewa taarifa tu, na wao pia watauliza maswali yao.
Mm.
Na niwaombe tu wanafunzi wanaokuja kwenye maonyesho haya wajiandae na yale maswali yote waliokuwa wanawasumbua kuhusu kusoma Marekani.
Mm. Mm.
Ni wakati mwafaka wa kuuliza yale maswali, maswali kuhusu visa, maswali kuhusu mitihani ile ya Kimarekani.
Mm. Mm. Mm.
Njooni na maswali yenu, mtapata majibu siku ya Ijumaa tarehe 27 pale Maktaba Kuu ya Taifa.
Mm. Okay. Okay, tuangalie tena kwenye kurasa zetu za kijamii. Naona leo tuko active kidogo, ni kitu kizuri sana kupata maswali. Mr. David William anauliza, kwa medical graduate huwa kuna scholarship?
Kwa medical graduate, kwa maana kwa medical program, ushauri ambao tunatoaga kwa wanafunzi wetu wa Kitanzania, mara nyingi wanapotaka kuanza shahada yao ya kwanza ya program za kitabibu, tunawashauri sana kama ikiwezekana waanze kusomea hapa ndani, ili watakapokuwa wanaenda Marekani waende kubobea katika sehemu fulani, kwa sababu ya utofauti ya utaratibu wa program za kitabibu nchini Marekani na Tanzania.
Mm. Okay.
Kwa mfano, hapa kwetu mtu kusoma mambo ya kitabibu au mambo ya kiudaktari inachukua miaka 5 mpaka 6, inategemea na program.
Mm. Mm.
Kwa Marekani inachukua miaka 8, 9 mpaka 10.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia Huo muda ni vigumu sana kwa vyuo vile kutoa pesa kwa miaka hiyo yote 10 kama unaweza kuangalia hiyo kitu. Lakini pia taratibu za kujiunga kwenye hizi program kidogo sio rafiki sana kwa wanafunzi wanaotoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo ushauri wetu waga mara nyingi, pamoja na kwamba ufadhili upo, sio kwamba upo, lakini taratibu kidogo zina mlolongo mrefu sana, na ukizingatia na huo tofauti wa muda. Kwa hiyo tunawashauri sana wanafunzi wetu wengi, kama ikiwezekana waanze kusoma hapa, alafu wakishamaliza hapa ni rahisi sasa kwenda Marekani ku specialize au kubobea. Na hapo wakienda ku specialize, scholarship zinatolewa.
Okay. Na hata kama wakianzia pa lazima wawe na tuseme nini, matokeo mazuri ili kuweza kukubalika kwenye vyuo vya kule, ndio?
Ni jambo la muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Tuangalie tena kwenye Mr. Godfrey Chandler Gacho anasema, dada Karen, naomba usome comments za Twitter pia. Sawa sawa Mr. Godfrey, tutaingia na huko. Yatafanyika lini haya maonyesho, na pia tunaweza kupata dials au emails za hao vijana wenzetu ili wa mikoani waweze kuuliza vizuri?
Asante sana. Maonesho haya yatafanyika tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2019 siku ya Ijumaa kuanzia saa 4 mpaka saa 6 pale American Corner. American Corner Ijumaa hii ya kesho kutwa.
Ijumaa hii ya kesho kutwa.
American Corner iko ndani ya Maktaba Kuu ya Taifa pale Posta. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote muda huo.
Okay.
Na kupata emails za hao watu, tuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini pia tunapenda sana kuwasiliana na wanafunzi kupitia email yetu ambayo tunaita ni Education USA email, ambayo nadhani tutaitoa pale mwishoni, ili kama una maswali au kama una swali lolote ambayo inahusiana na kusoma Marekani, una uwezo wa kutuandikia na tukakujibu kupitia barua pepe hiyo.
Okay. Nashukuru sana kwa maswali na comments nzuri ambazo mnatupa. Tunakaribisha comments zaidi. Kabla tujaendelea, naomba tupate mapumziko mafupi. Oh, tumepata nyingine kutoka kwa Douglas Goodluck. Je, anauliza, je, sisi wa mikoani mnatuacha vipi? Eh? Wa mikoani wanajisikia kwamba hawapo katika hili swala la kujifunza zaidi. Na mwingine anaitwa Paul William anasema, dada Karen, nataka kusoma US kwa scholarship, naomba nisaidie mawazo. Asante sana. Tuko hapa na mshauri wetu wa masuala ya kielimu, yeye ana majibu mazuri zaidi kuliko mimi. Nitamwacha yeye aweze kujibu. Tunaishiwa na muda kidogo, lakini tunaomba tuende kwenye mapumziko mafupi. Tukirudi tutajibu maswali kama yalivyoulizwa. Asante. Karibuni tena. Kwa wale ambao wangependa kujifunza zaidi kuhusu Education USA, Ubalozini Leo ilifanya vipindi vya nyuma kama vile kuelezea hii segment yote ya Education USA. Tafadhali tembelea page yetu ya YouTube ambayo ni USEmbassyTZ upate kujifunza zaidi kuhusu Education USA. Ukimsikia Mr. Jackson akiongelea zaidi na kwa undani zaidi kuhusu Education USA. Naomba tujibu lile swali alouliza saa ile Mr. Paul. Mr. Paul aliuliza kuhusu kusoma
Aliuliza kuhusu kupata scholarship nchini Marekani kama nilielewa vizuri.
Yes, kupata scholarship, yes.
Ni swali nzuri sana na kama ulivyosema nimewahi kuongelea ile swala siku za nyuma kwenye segment zetu za nyuma.
Yes.
Lakini nitasema tu kwa kifupi kwamba kupata kinachotangulia sana katika kusoma Marekani sio kupata udhamini. Kinachotangulia kwanza ni kupata udahili kwa maana ya admission.
Yes.
Ukishapata udahili ndio unaweza kupata scholarship. Kwa hiyo swali la msingi mara nyingi inatakiwa iwe ninawezaje kupata udahili kwenye vyuo vya Marekani.
Okay.
Na kama tulivyosema pale, ufaulu wako utakusaidia, unavyofaulu kwenye mitihani hii itakusaidia, recommendation letters unazopata kutoka kwa walimu wako zitakusaidia, lakini pia zaidi ni kama una vitu vya ziada kama uongozi, vipaji tulivyosema, vitakusaidia sana kupata udahili, lakini pia na kupata udhamini. Lakini udhamini unakuja baada ya kudailiwa kwenye chuo cha Marekani.
Mr. Josh, naona kuna kitu ambacho unataka kusema, unataka kuongelea ili watazamaji wetu wapate kusikia. Tafadhali.
Ningependa kuongea na wale ambao wangependa kwenda Marekani kusoma kwenye shahada ya pili au shahada ya uzamili. Ni kwamba lazima kutambua kwamba hii shahada ya pili ni shahada ya kwenda kufanya utafiti. Kwa hiyo ni muhimu sana kabla mwanafunzi hajapeleka maombi awe ana swali ambalo angependa kulijibu. Muhimu sana. Na hilo swali pia linaweza kumsaidia mwanafunzi kupata udhamini, kwa sababu wapo walimu wengi wa Marekani ambao wanakusanya hizi fedha za kufanyia utafiti. Ndio.
Watazamaji wa Ubalozini Leo, natumai leo mmepata kusikia mengi zaidi kuhusu Education USA na kuhusu kusoma nchini Marekani. Napenda kuwakumbusha kuwa maonyesho ya elimu ya vyuo vya juu nchini Marekani yatafanyika hapo kesho kutwa Ijumaa tarehe 27 kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Kutakuwa kuna vyuo mbalimbali pamoja na wawakilishi ambao wamesoma kwenye hivi vyuo kukueleza na kukujibu maswali yote ambayo utakuwa nayo kuhusu kusoma nchini Marekani. Asanteni sana kwa kuwa nasi siku ya leo, asanteni kwa maswali yenu, asanteni kwa comments zenu. Tunapenda sana kuwakaribisha hapa wiki ijayo muda kama leo saa 6:30 mpaka saa 7 kamili mchana kwenye kipindi kingine tena cha Ubalozini Leo. Asanteni sana na mchana mwema.